Mawili ambayo nafikiri mwanzo niyasema, lakini yarudie tena. Ndugu zanguni, ukichaguliwa umepewa dhamana ya wale waliokuchagua na wale ambao hawakuchagua. Lakini pia usipochaguliwa maana yake umewekwa akiba. Mimi mtoto wenu ni mfano. Nilikuwa mkuu wa mkoa naongoza mkoa wa watu milioni 6. Ndoto yangu nikaamua kwenda nikatafute ubunge. Nikaenda nikashindwa. Nilikaa kimya. Miaka yangu yote mitatu na takriban miezi mitatu sikuwahi kufurukuta, sikuenda kwenye jimbo, sikumsumbua mbunge wala nini. Mungu wangu ni shahidi. Na nilikuwa napata mialiko mingi sana. Na wakati mwingine hao wapiga kura hawa wanakuambia njoo bana. Hey, tumekuandaa, tunataka wewe mgeni rasmi. Unajiuliza wewe mgeni rasmi kwa cheo kipi? Bana, watu wanataka angalau wakuone. Unajua siasa hii usipotee potee sana, inabidi uonekane kwa ajili ya nini? Ndugu zangu wana CCM, wakati mwingine tunawafanya wagombea walioshindwa au ambao kura zao hazikutosha kuwa tena miradi yetu. Tunakisumbua chama, tunawasumbua wabunge na madiwani wetu, na mwisho wa siku tunashindwa kufanya kazi za maendeleo, tunabaki kuhangaika kulinda viti. Unamkuta mbunge anahangaika kiti chake kising'oke, yuko huku yuko huku, kama vile lazima moto ageukie huku. Mara leo kuna kundi fulani limeanzishwa kwa ajili ya jambo fulani, amealikwa mtu. Huyu si tulikuwa naye kwenye kura za maoni, yeye anakuja kufanya nini? Ngoja nitume mtu akufuatilia. Mara kesho kuna jambo hili, amealikwa, yeye ndio amekaa pale mkata utepe. Huyu anakata utepe kutokea wapi? Mimi mwenezi wenu taifa namfahamu mbunge kijana wenu pale. Hebu simama. Huyo ndiye mbunge wenu. Hawa wabunge wengine mnaowaandaa wakati bado. Unajua mimi na ujasiri wa kuyasema kwa sababu sitendi matendo kinyume na yale ninayotaka kutendewa. Hebu fikiria kama wewe ndio ungechaguliwa kuwa diwani. Afu kila siku kwenye kata yako unashangaa tu mara ameitwa harambee. Na watu sio wanatoa wapi hela? Yaani wakati wewe unahangaika na mfuko wa jimbo, yeye ana hela yake ya kugawa tu. Ukienda mahala ukitoa milioni 2, yeye mwenzako anapeleka 5. Ukienda kutoa milioni 1 umejibana kweli kwa sababu majukumu ni mengi, yeye anaenda kutoa 8. Alafu sasa tunapopenda pesa mako.